Mechi ya uhakika, mechi ambayo haina wasiwasi, mechi ambayo goli linapigwa, haina mbambamba hiyo wala haina nani, goli linapigwa. Na ndio maana nimekuja na vifaa vyangu hapa.
Kwani kuna mechi zina wasiwasi bwana?
Zipo mechi zina wasiwasi, kuna watu wanacheza mechi ambazo zina wasiwasi, wanasema hivyo hivyo, kwa Kizungu tunasema reachable. Kuna mechi ambazo zina wasiwasi, kwa hiyo sisi mechi zetu hazina mbambamba na zinanyooka.
Mbona vifaa vingi?
Hivi vifaa, hii hapa, hii ya kwanza hii.
Tuanze na kimoja hiyo.
Hii hapa kwanza ya kumchapia refa atakapofanya nani dhuluma.
Hiyo ni nini? Ah, huko umefika mbali.
Sawa.
Huko umefika mbali.
Haya, hii hapa hii Dube pale anapofunga goli, hii hapa ndo tunachukulia nani?
Matukio.
Matukio. Tunakuja hii hapa.
Nani atapofunga goli? Nani atapofunga goli?
Dube. Dube anapofunga goli sisi hii hapa ndo tunachukulia matukio.
Kwani Dube leo anafunga? Dube leo anafunga.
Anafunga
Ngapi?
tatu.
Assist Dube.
Tatu. Anaondoka na mpira. Leo anaondoka na mpira. Haya, huu hapa, unajua sisi tumezoea kucheza kama kambale. Hii hapa mvua ikinyesha nampa Dube ili akafunge vizuri goli. Au kama vipi nampa Pacome akawa nani watu pale, akawachezesha.
Sasa mvua ikinyesha mechi zinaahirishwa kama wenzenu. Mvua ikinyesha mechi zinaahirishwa kama wenzenu.
Ya kwetu sisi inaweza isiahirishwe bro, elewa hivyo. Wewe elewa. Ya kwetu inaweza isiahirishwe. Sisi tunajulikana sisi.
Kwa nini? Kwa nini?
Usitake mimi nilie hapa, sisi tunajulikana sisi.
Kwamba mnaonewa?
Ndio hivyo tunaonewa, lakini basi acha niache kulia kwa sababu mimi mwanaume. Lakini sisi tunaonewa bro.
Na hii hapo nyingine begi.
Sasa hii hapa tutakapofunga sasa tunaweka magoli yetu hapa kama ni matatu, maana Dube anaondoka na hat-trick leo. Hapa tunaweka magoli matatu na pointi 3. Biashara imeisha.
Mbona kibegi kidogo, mbona kama inatosha goli moja hivi? Mbona kama kinatosha goli moja?
Baba tunashindilia siku hizi, tuna mtindo wa kushindilia na ndio maana tunapiga watu sita sita. Yaani hapa ni mtindo wa kushindilia, mtindo wa kuweka humu ndani. Yaani hatuna mbambamba sisi. Yaani mambo ni yete yete hapa.
Kashindilia ngapi?
Leo. Yaani leo tukiwahurumia sana, ile dede dede tukiwabeba sana, tumewabeba sana. 4.
Na Depu hayupo. Na Depu hayupo.
Yanga ina kikosi kikubwa bro, achana na Depu hayupo. Achana na Depu hayupo, hata kama Depu hayupo.
Baka hayupo.
Baka hayupo ndio. Kuna Sinki.
Jobu hayupo.
Sawa, Jobu hayupo. Kuna Mwamnyeto.
Boka hayupo.
Boka hayupo sawa. Kuna yule tuliyemuiba, yule tuliyemchukua kwao, ambao bado roho inawauma sana yule. Kuna yule Mohamed Hussein yule. Mtoto mdogo yule anajua mpira.
Kwamba roho bado inawauma.
Kwa wapinzani, roho bado inawauma sana. Yaani roho bado inawauma sana.
Sasa inaumaje wakati na Kibabage ndo anafanya vizuri kule?
Usifananishe kifo na usingizi bro basi.
Nani na nani hapo?
Usifananishe kifo na usingizi.
Nani na nani kifo na usingizi?
Mohamed Hussein na nani? Na huyo uliyemtaja huyo mimi simtaji. Usifananishe kifo na usingizi. Ile ni kifo na usingizi bro. Ile ni mochwari na maiti. Sawa. Mmoja hapo amewekwa ndani ya friji, alafu mmoja ndio mochwari yenyewe sasa. Mohamed Hussein ndio mochwari yenyewe sasa. Amemkava mtu yani. Yaani kamkava mtu.
Bwana leo mbale pale mbele kwa sababu Depu hayupo. Mkianzaje pale magoli yanakuwa mengi.
Yaani pale mbele kwanza. Yaani pale mbele kwanza kuna Pacome, alafu huku pembeni huku. Huku pembeni huku kuna kale ka kijana ambako hakana sifa sana. Watu wanakasema sana ho, hakana lolote, hakana nini, lakini kana waungua sasa hivi katoto kadogo lakini kanajua mpira over. Kwanza ningekuwa na dada yangu ningempa yule.
Nani huyo?
Okelo, mimi ningekuwa na dada yangu, mama yangu ningempa, sema tu.
Na goli lake moja.
Goli moja sio shida. Yule ni mpishi bro. Hujawahi kuona mpishi wewe? Anaenda kuhudumia. Mpishi ahudumiagi. Sawa. Mpishi bro anapika, wahudumiaji wanaenda mbele. Yule ni mpishi bro, mtoto mdogo anajua mpira kuliko. Sije nikataja majina watu wakanipiga ngumi hapa bro.
Ataja tu kuliko nani? Kuliko Libasa Gay.
Hamna bro, samahani. Samahani bro, wapo wengi humu.
Kwa hiyo hakuna winga wa kumzidi Okelo kwenye ligi hii. Hakuna winga wa kumzidi Okelo kwenye ligi hii.
Wapi hapo?
Hamna winga wa kumzidi Okelo.
Yaani kwanza yule mtoto ni mdogo.